Na wasalimu nyote katika jina la Mwokozi wetu Mesaya. Karibuni tena katika mafundisho yetu ya siku hii ya leo ambayo tutakaoendelea nayo, na hasa kipindi ambacho tulichoanza siku iliyokwisha ni kwamba tunataka kutafakari sana na kuchunguza ni sheria kwa namna gani ambao hatumo chini yake, ya licha ya kwamba kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana kuhusu sheria katika duniani. Kwa hivyo twaomba pate kufuatilia kwa makini ili tupate kufikia ule upeo wa kutuingiza katika uzima wa milele ambao Mwokozi wetu alituletea hapa duniani. Basi katika habari ya sheria tungelichunguza moja kwa moja nafuatilia mafundisho haya kwa sababu itachukua muda kitambo tuimalize siku zijazo, na nadhani ya kwamba wewe pia utafaidika na kujengeka na kuimarika katika imani. Tungelianza habari hizi kwa twasema twaokolewa katika neema. Hebu kwanza tutazame jambo moja lipo mahali hapa katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 na sura ni hiyo ya ama mstari ni huo wa 6. Tuone maandiko inasema nini. Naye ndiye alitutoshelesha kwa huduma ya agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Kwa hivyo huduma ya agano jipya, wale wote ambao wameokolewa katika neema, ambao hawapo chini ya sheria, ni kwamba ni wahudumu wa agano jipya kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hebu tuone andiko lingine katika Warumi 6 na mstari huo wa 14, tuone maandiko inasema nini kuhusiana na jambo fulani mahali pale. Nasema hivi: kwa maana dhambi haitatawala nyinyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Wale watu ambao wameshaokolewa na kuoshwa kwa damu ya thamani ambayo Mwokozi wetu alimwaga pale mtini, hawa hawawi chini ya sheria, tuliokolewa katika neema. Licha ya kwamba twasema hatuko chini ya sheria, ni kumaanisha kwamba sheria zote zilikwisha. Na je, Torati ilikuwa na ubaya wakati ule? Wakati ule haikuwa na ubaya, bali wenye walipewa Torati ni kushindwa, walishindwa kudumu katika sheria zile ambazo zimeandikwa katika Torati. Na ndiyo maana kwa sababu sisi watu wa mataifa tulikuwa tumeingizwa katika ahadi ya baraka za uzima wa milele, kama wangekubali basi sisi kwa upande ule mwingine haingewezekana kupata habari hii ya tumaini hili la uzima wa milele. Hapa tunaambiwa ya kwamba wale watu ambao wameokolewa hawamo chini ya sheria kwa sababu wameokolewa katika neema. Na katika neema hapo ndipo mwongozo wa Roho Mtakatifu anaendelea kuongoza wale watu ambao wameshasamehewa dhambi zao. Na ndiyo maana tunasema tumeokolewa katika neema. Yaani hii ni neema, kuhurumiwa tu, si vile sisi tunatenda jambo lolote la kumpendeza Baba wetu muumba wa mbingu na nchi. Ni neema tu akatuhurumia, akamtuma Mwokozi wetu aje hapa duniani na akaweka mambo yote katika hali ya uhuru wa neema. Tuone jambo lingine ni katika Romans chapter 8 verse 9 up to 11, na tutasoma kwa haraka. Inasema hivi, inasema lakini ikiwa Roho wa Baba anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Mesaya, huyu si wake. 10. Na Mesaya akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Baba, hao ndio wana wa Baba. Maandiko inasema ya kwamba Wale wote ambao wameokolewa katika neema wanaitwa wana wa Baba kwa sababu ni Roho wa Baba anawaongoza katika habari hii ya utukufu huu wa uzima wa milele. Kwa hivyo tunapotazama tunaangalia ya kwamba hapa kuna kazi ingine ilikuwa inahitajika ifanyike wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa katika jangwani. Kulihitajika wapate mwongozo mwingine mpya, lakini kwa sababu sheria zile zilikuwa zinatumika katika hali ya mwili, haingewezekana wapate kufanikiwa kufaulu kuzitii. Na ndio unaona ukisoma Biblia sana utakuta kuna wakati ambapo Baba wetu wa mbinguni alikasirika, akasema hawa watu wamekuwa shingo gumu sana, wewe Musa, nitaangamiza hawa watu, nifanye wewe kuwa taifa lingine. Lakini hapo Musa akamwomba Baba asifanye hivyo, kwa sababu itaonekana ya kwamba aliwatoa Misri ili waje katika jangwani awaangamize. Baba akasikia. Kwa hivyo kazi ya kufuata Torati hata jangwani ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana hapa tunaona ya kwamba kipindi cha Agano Jipya kila kazi hapo inafanyika kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunasema ya kwamba Torati ile iliyotufundisha kwamba kuna dhambi za aina hii, usiue, usizini, usiwe mwizi, mambo ya wizi na kadhalika, na yale mengine na usherati na kadhalika, iliandikwa katika Torati kuongoza wale watu wakati ule, ili wapate kukaa watu wamehesabika haki kwa ajili ya sheria, lakini haikuwezekana wakati ule. Ndio maana tunaona ya kwamba Agano Jipya likaletwa, na tukumbuke ya kwamba Mwokozi wetu ni yule yule. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa na wao wakati walipokuwa jangwani. Tuone andiko lingine, Romans chapter 5 verse 1 and 2 inasema nini? Tutasoma hapo mistari kadhaa hapo. Inasema hivi: basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani wa Baba kwa njia ya Mwokozi wetu Mesaya, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Baba. Ya kwamba imani kuifikia neema hiyo ambayo tunasimama ndani yake, ya kwamba kwetu sisi watu wa mataifa na hata wale ambao Mwokozi wetu aliwajia wakati ule, tunaokolewa katika imani, na katika amani hii na imani hii ambayo tunapata hii, tunasimama ndani yake kwa sababu tunafurahia kuelewa na kufahamu ya kwamba yeye ambaye alituita ni mwingi wa rehema na huruma nyingi, akaleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mwokozi wetu. Kwa njia hiyo yeye Mwokozi akasulubiwa mtini ili sisi tupate kuokolewa kwa njia hiyo ya kusamehewa dhambi zetu. Kwa hivyo kuifikia neema hiyo ambayo tunasimama ndani yake, tunasimama ndani ya neema. Wale wote ambao tumeokolewa, tumeokolewa katika neema na tunasimama ndani ya hiyo neema ambayo wakati Mwokozi alipokuja alisema, mtakapokubali kusikia maneno yangu, na haya maneno yangu mtakaposikia itawatia kweli, na katika hiyo kweli mtakuwa huru, huru kweli. Ni katika hiyo neema tumeokolewa. Huruma nyingi Baba wetu akatenda. Hebu tusome mstari mwingine hapo, mstari wa 9, ambayo unasema hivi: basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya kwa yeye. Yaani tunaona ya kwamba wale ambao tumeshahesabiwa kuwa haki, tumeokolewa kutoka kwa ile ghadhabu ya siku ile ya hukumu ambayo Baba wetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, ameiweka kwa ajili ya waasi wote ambao walipinga Mwokozi wetu, yani New Testament ama Agano Jipya. Mstari wa 11 unasema hivi: wala si hiyo tu, ila pia twafurahisha katika Baba kwa Mesaya Yeshua, Ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho, ya kwamba wale ambao wameokolewa katika neema kutoka kwa Baba, sisi tulipokea huo upatanisho ambao ulipatikana kwa njia ya neema. Mwokozi wetu akaimwaga damu ya thamani pale mtini. Hakuna chochote wewe ambacho mimi na wewe tulichotenda ili tupate kupata huo wokovu, bali ni huruma zake Baba wetu akatutendea mambo ya ajabu, kumshukisha mwana wake wa pekee hapa duniani ili tumwamini na mwisho tupate ondoleo la dhambi. Tukiendelea kidogo ni kwamba mstari wa 20 hadi 21 unasema hivi: lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Mesaya Yeshua wetu. Ya kwamba Biblia inatufundisha vizuri ya kwamba kosa lili sheria, yani sheria, kuna makosa mengi sisi tunatenda mpaka wakati wa leo ati, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa. Kosa gani? Ya kwamba sisi wanadamu tumekuwa watu wa kutenda dhambi. Ukisoma Genesis chapter 6 verse 6 tutaona kwamba wakati ule kabla ya gharika ya Nuhu, Baba wetu wa mbinguni alitazama akaona na akasema, mtu huyu tangu utotoni mwake hutafakari maovu. Yaani sisi kutoka Eden, vizazi vile ambavyo vimekuja, mara nyingi tunafikiria mabaya, na ndio unaona amani haiko na haikui kwa kukamilika siku zote katika maisha yetu, kwa sababu hapa makosa ni mengi sana na dhambi ni zingi sana tunavyo zitenda, na katika kutenda dhambi nayo neema ikazidi kuwa nyingi, naye Mwokozi wetu kwa sababu ndiye mwenye neema hii akatuhumilia, na alipotuhurumia basi tukawa tunakaribia Baba wetu kupitia Mwokozi wetu aliyetusamehe makosa yetu na hata na dhambi zetu pale mutini. Kwa hivyo njia ya haki, neema itawale hata uzima wa milele. Yaani ya kwamba si kwa wakati sasa twaimba tumeokolewa kwa neema, lakini neema hii wale wote ambao wameshafanikiwa kuipata na kuokolewa kwayo ni milele na hata milele. Wao ni watu walio katika uhuru ndani ya Mwokozi wetu ambaye aliangikwa mtini kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tuone Romans chapter 7 verse 9 and 10. Inasema hivi: nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika, nami nikafa. 10. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ililete, nitarudia mahali pale. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Yaani huyu ndugu wetu Paulo amesema mambo mengi sana, kwa sababu tukumbuke alikuwa ni mwalimu wa Torati na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusimamia mauaji ya Stefano na akasimamia nguo zake. Stefano akasemekana anapinga desturi na mila za Torati ya Wayahudi. Hapa wakati Mwokozi wetu alipomjia akienda Dameski, kuna mambo mengi sana Mwokozi wetu aliweza kumfundisha, na ndio maana tunasimama nao akiwa ni mmoja kati ya wale wamehubiri sana habari za wokovu huu katika neema yake Mwokozi wetu, ya kwamba aliona sheria ambazo ni za uzima, nayo ilikuwa ni amri. Tutakuja kuona baadaye. First Corinthians chapter 9, nakimbia pale. First Corinthians chapter 9, alafu tuone verse 20 to 23. Tusikie ikiwa Paulo aliweza kupata amri na akawa huru katika neema na hata na wale wengine, uhuru ule ambao uliletwa na Mwokozi wetu. Hebu tuone aliendelea kuhubirije.
Ni katika 1 Corinthians chapter 9 verse 20 na tutaendelea hapo mpaka 23 tusikie. Inasema hivi: nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi, kwa wale walio chini ya sheria nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. 21 Kwa wale wasio na sheria nilikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Baba, bali mwenye sheria mbele za Mesaya, ili niwapate hao wasio na sheria. 22 Kwa wanyonge nilikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Hii ni jambo la kufurahisha sana, ya kwamba wakati Paulo wetu alipotambua habari ya neema na tofauti iliyokuwako katika Torati na mambo ambayo Mwokozi wetu alimfundisha, aliwaendea Wayahudi wenzake katika masunagogi na hekalu zile, ili awafundishe kuwatoa katika sheria, kwa sababu walikuwa katika sheria, ili wapate kumtambua Mwokozi, wapate kuwa huru, waokolewa katika neema. Na akasema ya kwamba hata mpaka kwa wale watu ambao hawakuwa wako na sheria, ni kwamba ni sisi watu wa mataifa, akakuja akakaa katika hali hiyo ili nasi apate kutufundisha, na akatufundisha, na hiyo mambo ndiyo tunafundisha wakati huu wa siku hii ya leo, ya kwamba katika neema twaokolewa. Mwokozi wetu alikuja na akatuletea habari ya neema. Ni katika Injili ya Yohana hiyo 8 na mstari wa 31 hadi 32 inatuonyesha tutakuweza kuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo next day tuta continue na topic yetu, tuangalie sana tukikumbuka ya kwamba Paulo alipookolewa na kupata huu wokovu katika neema, alianza kuja against Torati ama kinyume ya Tora ili awatoe Wayahudi katika sheria za utumwa, wamujie Mwokozi wetu, wamwamini na mwisho wapate ile amri yenye uzima wa milele katika neema. Tuonane wakati huu mwingine. Karibuni sana na twawakaribisha sana na mubarikiwe sana, naye Roho wa Baba azidi kuwasaidia na kuwajalia kuelewa mambo ambayo tunajifunza ni kuhusu kuokolewa katika neema.